Bro, mi sipendi vile mna treat hawa watu wenye do. Mnawaabudu sana bana. Eh? Mnaonyesha ni kama wao ndio God bro. Zii. Kuwa na pesa haimaanishi kuwa wewe ndio uko na akili. Si. Unaweza kuwa uko na pesa na unafanya vitu ovyo sana. Wangapi tumeona wako na do, wako na influence, lakini vitu wanafanya kwa mneti, vitu wanafanya in real life mbaya. So mwache kuwasifu sana, ndio maana mnawafurisha kichwa. Unashangaa mbona wako na madharau hivi ama wako na kiburi hivi. Ni sawa, ni mmepambana, umefika kwenye huko, lakini pia nyinyi mnawapandisha juu sana. Zii bro, zii. Treat kila mtu same. Awe ana pesa, awe ana pesa. Usione mtu ako na magari, ako na manyumba nini, ukasema yeye anajua kila kitu. Zii. Zii, unaweza pata yule mtu mwenye hana kakitu ndio the wisest. Sijui kama ina make sense. Unaweza pata yule mtu mwenye hana kakitu ndio the wisest. Lakini sasa nyinyi mnawasifu as hizi. Mtu mwenye ako na pesa, ako na influence, akija mbele yangu bro, mimi nita act normal. Hakuna vile ati nitapiga magoti. Naona wengine wetu hadi mnapiga magoti kabisa bana. Ah. Hmm? Sasa mtoto wako, unajua internet haisahau. Sasa mtoto wako siku moja akipitia, akiscroll TikTok aone buda yake ampigia magoti jamaa fulani mwingine, na vile anakucheki huwa anakusifu, yani kando na kusifu huwa anakurespect sana, lakini anakuja anaona kumbe ulikuwa kando na mneti, anaweza kuona pia in real life vile unawatreat ana mzee, kwani nini mbaya? Ah, bro, act normal, act normal. Pia hao watu wenye doo hawataki sana ile kusifiwa, unaona, wakikuona una treat special sana, pia wanaboeka, wanakuona wewe ni mtu maybe unataka kupewa doo ama maybe unataka favor fulani, au pia hawataki hivyo bro. So act normal, act normal. It's just human being. Unajua angekuwa ameumbwa na glass ama ameumbwa na mawe na ako na doo hiyo yote ama ako na mali hiyo yote, basi ni sawa. Ama ako invincible, unamwona si invincible kwa sababu ungekuwa unamuona angekuwa yani ni kichwa tu iko ina move, ni kichwa tu ina move, basi ni sawa umheshimu. Lakini sasa ni binadamu kama wewe, hmm? Unafaa tu learn useme okay, mimi sasa sina kitu, naweza strive nikuwe kama yeye. Si hapo kwenye niko mtoto wangu kuna ma aunts na kila kitu. Hmm? So kitu nafaa kulearn kutoka kwake ni mimi naweza strive nikuwe kama yeye hivyo. So hizi vitu zenye ako nazo pia mimi nikijituma naweza kuwa nazo. So unafaa kuwa motivated, lakini si ati mwabudu, hapana. Hapana, hapana. Alafu pia Bible inasema hizi zote ni vanity bro. So hii mali ya dunia yote tutaiacha huko. Yo jamaa mwenye doo akidedi, huyo jamaa mwenye doo akidedi, hizo pesa haendi nazo, hizo magari haendi nazo, hizo mabikes, hizi mali zote zenye ako nazo hazikwi nazo. Ataenda apewe mwili mpya. Si mlisikia story? Sasa mbona nyinyi mnashinda mkikaa bro, see bro, see. So take it easy, take it easy bro. Alright, take it easy. Treat kila mtu sawa. Awe ni mdogo, awe ni mkubwa, awe ameparara, awe anakaa fresh, treat sawa. Because mbele ya Mungu wote ni watu equal. Unaona? Na kama una believe in God, unaweza behave kama God. Sema ile kweli, si wewe una behave kama celebrity wako. Ah, tuseme ile kweli. Si wewe una imitate crush wako. Yaani bro, so behave pia kama God. If you believe in God, yes, behave like him. So acheni kuwa sifu sana. They are normal bro, they are normal. There is nothing else they have in this world. Sisi wote ni same. Huyu jamaa ako na mita kwa bank, mimi niko na 200 bob kwa bank. Sawa, sote tuko na do, si ndio? Eh, si 200 ni do. Haya, yeye amekula pia mimi nimekula. Tumelala bed sote. Yeye amelala kwa mansion, mimi nimelala kwa single room yangu. Sote tumelala. Ama kuna nini ingine? Eh, sote tumelala. Haya, yeye ako na mdemu, mimi niko na mdemu. Yeye ako na jamaa, mimi sina jamaa. But I hope umeget point yangu. Yeah, I hope umeget point yangu. So hizi vitu za dunia zisitushtue. Take it easy. Take it easy. It's just He's just a human being like everybody else. Mm. Hapumui gold. Hapumui gold.